Nakusalimia katika jina la Yesu. Andika kichwa cha habari, uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu ndilo somo ambalo tutajifunza kwa muda ule ambao Mungu atatupa. Uhusiano na Mungu. Na kuna namna nyingi za kuelezea mahusiano na Mungu. Kuna namna nyingi za kueleza mahusiano, vile tunahusiana na Mungu. Kuna namna nyingi za kueleza, na tunafahamu ni nini maana ya mahusiano. Hapa duniani tunahusiana na watu kadha wa kadha. Wengine ni wazazi, wengine ni ndugu, dada, kaka, mjomba, shangazi. Hayo yote ni mahusiano. Lakini wengine ni majirani pia, hayo ni mahusiano. Wengine ni marafiki, hayo ni mahusiano. Sasa upande wa Mungu pia kuna maneno mengi yanayoeleza mahusiano yetu na Mungu. Kuna wakati tunamuita muumbaji wetu kwa sababu ya kile alifanya akatuumba, kwamba uhusiano wetu sisi na yeye ni muumbaji wetu. Kuna wakati tunamuita mkombozi wetu kwa kile alichokifanya akatukomboa, tunamtambua kama mkombozi, bado ni mkombozi, ni sawa. Lakini pia tunaweza tukamuita uzima wetu, kwamba anatupa uzima, anatuponya. Na haya yote yana sapoti ya kimaandiko, tuna haki kumuita hivyo kulingana na kile ambacho amefanya. Lakini wakati mwingine tunamuita msaada wetu. Na ili somo la mahusiano, unaweza ukasoma kitabu cha Zaburi. Zaburi zinaweza zikakueleza vile ambavyo watunzi wa Zaburi, waandishi wa Zaburi zile walimuelezea kulingana na vile kile alifanya kwao. Kwa kuna wakati Daudi anamuita kimbilio, kuna wakati anamuita ngome, kuna wakati anamuita nuru yangu, kuna wakati anamuita mchungaji wangu. Hayo yote ni maneno yanayoeleza uhusiano wa Mungu na sisi wanadamu. Sasa unaweza kukuta tegemeo letu, mtetezi wetu na kadhalika, lakini kile ambacho nitaomba tujikite zaidi katika hicho, tutajikita zaidi katika eneo la kwamba Mungu ni Baba. Tatamani kile ambacho kitatupeleka mahali ambapo nataka tufike pamoja na Mungu wetu ni kwenye eneo la kwamba uhusiano wetu sisi na Mungu ni kwamba yeye ni baba yetu. Yeye ni baba yetu. Kwa uhusiano ambao nataka tufocus kwenye huo ni kwenye eneo la uhusiano wa Mungu kama baba yetu. Sasa nikisema baba, usiakisi baba wale wakorofi wabaya. Naongelea baba wa mbinguni, mwenye upendo mkubwa sana, mwenye huruma nyingi sana. Lengo kuu la Mungu ni kukaa na sisi, pamoja na sisi na ndani yetu. Na lengo hilo ambalo ndilo lilikuwa pale bustani ya Edeni, lengo hilo hilo hata sasa analo, na hata mwisho ndilo hilo hilo lengo litasimama. Na mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Yamkini kuna mambo katikati yameharibu mahusiano. Somo la utakatifu ni somo ambalo limekuja, Mungu ameruhusu lije ili kwamba likulete sasa karibu na baba yako, akae na wewe, akae ndani yako, akae katikati yako. Ndio lengo la somo la utakatifu. Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka 25:8, Kutoka 25:8, neno linasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Luka 11, wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, utufundishe na sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu alipokuwa anawafundisha kusali, aliwaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni hii, kwenye maombi, ili kwamba maombi yako yawe na nguvu, maombi yako yawe na majibu ya hapo kwa hapo, ikiwezekana hapo kwa hapo. Ili maombi yako yawe na nguvu, lazima kuwepo na uhusiano wa baba na mtoto. Kristo Yesu atusaidie. Kitabu cha Mwanzo 1:26-27, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba kwa mfano wake na sura yake ili kwamba aweze kuhusiana nao vizuri. Yaani kusudi la Mungu kuwaumba kwa mfano wake na sura yake ni kwamba aweze kuhusiana nao vizuri. Ni rahisi sana mbwa kuhusiana na mbwa wenzake. Ni rahisi chui kuhusiana na chui wenzake. Ni rahisi ng'ombe kuhusiana na ng'ombe wenzake. Ni rahisi mtu kuhusiana na mtu. Kwa Mungu alimuumba Adamu kwa mfano wake na sura yake ili kwamba waweze kuhusiana. Ndio maana Yesu alifundisha kwamba tuombe Baba yetu uliye mbinguni. Hapo ndipo pa kuanzia. Maana yake pia kwenye maombi yoyote yale, kinachofanya mtu ajibiwe ni ishu ya mahusiano ya mtu na Mungu. Yaani mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayoamua kwamba maombi yako yanajibiwa kwa kiasi gani. Sasa kitabu cha Ufunuo Yohana 21:3. 21:3 Ufunuo Yohana. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwamba mwisho kabisa pale, mwisho kabisa tena, maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Maana kile kilichopotea pale Edeni bado kiko kwenye mchakato, na bado Mungu anataka mwisho wa yote kwamba maskani yake iwe pamoja na sisi wanadamu. Ndio maana tunafundisha somo la utakatifu, kwa sababu somo la utakatifu litakufanya uenjoy mbingu ukiwa hapa duniani. Kristo Yesu atusaidie. Yaani somo maisha ya utakatifu yatakufanya ufurahie mbingu, uenjoy mbingu, uanze kuishi mbingu zako ukiwa hapa hapa duniani. Kwa nini? Mungu anataka kufanya makao kwetu, anataka kufanya maskani kwetu, anataka kukaa ndani yetu, katikati yetu aweze kutembea. Ndiyo Mungu anataka hivyo. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 na wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 na wa 18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tena sisi, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana mwenye enzi. Kwa Mungu kusudi lake, mpango wake, utaratibu wake ni kukaa katikati yetu, ni kukaa pamoja na sisi, ni kutembea na sisi. Ndio mpango halisi wa Mungu toka mwanzo.
Na hata sasa ndivyo ilivyo. Kinachotuweka mbali ni dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Vile ambavyo kwenye bustani ya Edeni Adamu na Hawa walipofanya dhambi wakajificha mbali na uso wa Mungu. Maana yake dhambi inakutenga na Mungu automatic. Na sisi wachungaji huwa tuna neema ya kufahamu Mkristo ambaye anaishi maisha ya dhambi. Tuna neema ya kufahamu. Tuna vipimo. Kipimo kimojawapo, ukimwona mtu anaabudu ibada za kubipu, anaabudu siku anataka, siku anajisikia. Ukimwona mtu hana ibada, yani hana ibada, kwake ibada sio issue. Huyo mtu ngoja nikuambie, lazima uhusiano wake na Mungu hauko sawa. Maana miongoni mwa sifa ya kiumbe anayeitwa mwanadamu akiwa vizuri na Mungu, miongoni mwa sifa ni ibada. Huwezi nidanganya. Ukishamwona Mkristo anaabudu siku moja moja, hana ibada, anakuja ibadani saa anayotaka, yani kwa kuchelewa, ibada ni jambo lake la 10. Huyo mtu uhusiano wake na Mungu hauko sawa. Kwa ninyi ambao mnakwenda kuchunga kule Uingereza, Marekani, Canada, Australia, ninyi mnaokwenda kuchunga Ukraine, ninyi mnaokwenda si kuchunga wapi Nepal, ninyi mnaokwenda kuchunga India, ninyi mnaokwenda kuchunga. Ukishaona mtu hana ibada, huyo mtu uhusiano wake na Mungu hauko sawa. Ameshafanya dhambi. Baba yetu wa zamani Adamu, baada ya kula tunda walijificha wakakimbia mbali na uso wa Mungu. Kwa kama kweli uko serious na Mungu, yani utatamani Jumapili ifike, unatamani siku ya kukutana ifike, unatamani mambo ya nyumba ya Mungu. Wenzako walioshiba ibada walisema hivi, ni afadhali kuwa bawabu kwenye nyumba, yani kwenye nyua za nyumba, yani awe watchman, asikie tu hata zile nyimbo za kumsifu Bwana. Bawabu ni watchman, ni mlinzi. Tuko pamoja? Mahali panasema hivi, yani ni aheri siku moja kukaa kwenye nyumba ya nani? Walikuwa wana ibada. Sasa makusudi ya Mungu ni kukaa na sisi. Lakini kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 20 na wa 21 na 23. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu. Natamani uone uhusiano wa Yesu na Mungu Baba ulikuwaje. Nitakupa pia Yohana nyingine, lakini hii siku ile ninyi mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. 21 hiyo. Na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ninyi mnaotaka madhihirisho. 23 Yohana 14. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kusudi la kimbingu ni mbingu zifanye makao ndani yako. Ndilo kusudi la Mungu, afanye makao kwako, akae kwako. Ikifika hapo, ukiimba nyimbo tu, tatizo litaondoka. Ikifika hapo, yani bila hata kusema neno, shetani atakukimbia. Kwa nini? Yesu akiwa ndani yako, yule simba wa kabila ya Yuda tunayemfahamu, yule mtoa uzima tunayemfahamu, akiwa ndani yako, hata magonjwa hayatakusogelea. Akiwa ndani yako. Yaani kitu kinachosababisha matatizo mengi sana, uhusiano wetu na Mungu uko vibaya mno. Yaani chanzo cha matatizo mengi Mengi mpaka tuanze kuvunjiwa laana. Yaani chanzo cha matatizo mengi mpaka watu waanze kuchezeshwa gwaride. Maana kuna gwaride, watu wanachezeshwa gwaride mbaya sana miaka hii. Shida ni nini? Mahusiano ya watu na Mungu yako vibaya sana. Yaani watu wako mbali sana na Mungu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, bali maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, hata hataki kusikia. Sasa tumekufundisha somo la utakatifu ili kwamba uwe na uhusiano mzuri na Mungu Baba yako. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna vita itakayoinuka itakayokushinda. Hakuna jaribu litakaloinuka kinyume chako litakalokushinda. Vita vyako vitakuwa ni vita vya Bwana. Dhiki zako zitakuwa ni dhiki za nani? Maadui zako watakuwa ni maadui wa nani? Anasema atawaangalia kama mboni ya jicho. Anasema hivi, hakuna silaha itakayoinuka kinyume chenu itakayofanikiwa. Sasa uhusiano utakaofanikiwa, andika sentensi hii. Uhusiano utakaofanikiwa ni lazima uwe wa ndani sana, wa kina sana, wenye nguvu sana, na uwe umejengwa katika msingi imara sana. Nitarudia sentensi hii. Yaani uhusiano utakaolipa, uhusiano utakaobadilisha maisha yako, uhusiano utakaokufikisha kule ambako ndoto zako zinakutuma kwenda, uhusiano utakaofanikiwa ni lazima uwe wa ndani sana. Kwa Kiingereza tunasema intimacy, intimate relationship. Uhusiano wa kina sana, wa kina sana, wa ndani sana, wa kina sana, uwe na nguvu sana, uwe umejengwa katika msingi imara. Uhusiano wako na Mungu. Uhusiano ambao ninaenda kuusema ni uhusiano wa roho kwa roho, heart to heart. Heart to heart. Hati ya kwako na hati ya Mungu. Roho ya kwako na roho ya Mungu. Yaani uhusiano wa ndani, roho kwa roho, roho yako kwa roho ya Mungu. Heart to heart. Kuna andiko huwa tunalitafsiri vibaya. Anyway, tunalitumiaga isivyo. Maandiko yanasema hivi, Mungu ni roho, nao wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Angalia Biblia yako, kama ni Biblia ya karatasi, kama ni nini. Roho iliyoandikwa pale ni roho ndogo. Ama ya kwangu inakosea? Ya kwangu inakosea? Huwa tunasemaga hivi, kuabudu katika Roho Mtakatifu, it's not true. It's not the case. Biblia yako inaonyesha ara ndogo, eh? Roho Mtakatifu haandikwagi ara ndogo. Roho inayotamkwa pale, wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho, roho yako na kweli. Roho inaabudu roho. Roho yako inaabudu nani? Mungu. Na nipende tu kukuambia kwamba natamani na Mungu akiniruhusu, somo litakalofuata baada ya hili la utakatifu ni somo la moyo. Moyo. Siri ya maisha ya mahusiano ni katika moyo. Moyo ni kiungo cha mahusiano. Tunapenda kwa moyo.
Lakini pia tunachukia kwa moyo, tunaamini kwa moyo, tunatafuta kwa moyo. Roho yako inatakiwa iwasiliane na Roho wa Mungu katika kuabudu. Ukifikia kiwango hicho cha kuabudu, shida zako zitakuwa zinaisha wakati tu ukiabudu, wakati tu ukiimba, wakati tu ukiwa mbele za Bwana, shida zako zitaisha, maana ni kiwango cha ndani sana cha mahusiano. Sasa Yesu na Baba yake, Yohana 10:30 alisema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Ifike mahali, ufike mahali useme mimi na Baba yangu muumba wangu tu umoja. Yaani ni kitu kimoja. Tumeunganishwa mahali. Sisi ni kitu kimoja. Yaani sisi na Baba, mimi na Baba yangu Mungu muumba mbingu na nchi tu umoja. Neno lako ndilo neno lake, mawazo yako ndiyo mawazo yake, njia zako ndizo njia zake, mipango yako ni mipango yake. Ya, wewe na Baba yako wa mbinguni mkiwa umoja, kuna mambo ambayo hayatakayakusogelee. Sasa naomba nikueleze mambo sita kuhusiana na uhusiano, ili kwamba tupate muda wa kuabudu. Uhusiano unafanyiwa kazi zifuatazo. Nitakupa kazi sita. Uhusiano wowote unafanyiwaga kazi. Mambo sita muhimu ya kufanyia uhusiano wako uwe wa maana. Uhusiano wako na Mungu unahitaji mambo sita. Hata uhusiano wa mke na mume unapaswa kufanyiwa hayo mambo sita, ili kwamba iwe ni ndoa ya uhakika, ni ndoa imara, ni ndoa bora, ni ndoa yenye ushuhuda. Kuna mambo sita. Sasa uhusiano huu wa ndoa na uhusiano pia wa mtu na Mungu, kuna mambo sita ambayo uhusiano wako unatakiwa ufanyie. Jambo la kwanza, uhusiano wote unaanzishwaga. Uhusiano wote unaanzishwa. Haleluya. Uhusiano wetu na Mungu unaanzishwa kwa kutubu dhambi na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unaanzishwa, uhusiano unaanzishwa kwa kumkiri Yesu, kutubu dhambi, kumwamini Yesu na kumwambia Mungu, mimi bila wewe siwezi. Unajitambua ni mwenye dhambi, na kwa nguvu zako uwezi, na kwa akili zako uwezi, na kwa jitihada zako uwezi, kwamba unamhitaji Yesu. Unapiga magoti, unamkaribisha Yesu moyoni mwako na unamkabidhi maisha yako. Mnaanza safari ya mahusiano na Mungu hapo. Hiyo namba moja. Namba mbili, uhusiano wowote unajengwa. Uhusiano wowote unajengwa. Na wanandoa wengi katika kipindi hicho, katika stage hiyo ya kujenga, wanalumbana, wanapishana, wanahitilafiana, wanazozana na kadhalika. Maana hapa kuna mambo ya kujenga. Na siku zote kule site mnajua kuna nyundo, kuna matofali, kuna kelele, kuna sururu, kuna vitu vingi kule site wanapokuwa wakijenga. Sasa uhusiano na Mungu unajengwa. Jumapili tulifundishwa mambo saba muhimu ya kujenga uhusiano na Mungu. Nitayarudia kwa faida ya wale ambao hamkuwepo Jumapili. Mtumishi wa Mungu Tarako alifundisha somo hilo la mambo, kanuni saba za kujenga uhusiano ukaribu na Mungu. Unajengwaje? Unajengwa kwa utakatifu, kwa maana ya kuishi maisha matakatifu. Mungu hapendi dhambi. Alisema unajengwa kwa namna ya ibada, kwa kadiri ya unavyoabudu Mungu kuna kitu kinajengeka ndani yako. Kwa kadiri ya unavyomwabudu Mungu kuna miungu inaporomoka, kuna kuta zinaanguka, kuna madhabahu zinavunjika automatically, Kuna mapepo yanakuachia yenyewe, maana kwa kadiri ya unavyojipeleka mbele za Bwana, unavyomkaribia Bwana, unavyomwabudu Bwana, unavyomsogelea Bwana, kuna mambo yanaumbika ya kimungu na kuna mambo ya zamani yanang'oka, yanaharibika, yanatoweka yenyewe. Kwa sababu hiyo, ibada ni namna mojawapo ya kumjenga mtu uhusiano wake na Mungu. Hiyo namba mbili. Namba tatu, unajengeka kwa maisha ya unyenyekevu. Uhusiano wetu na Mungu unajengeka kwa njia ya unyenyekevu. Kwa njia ya unyenyekevu. Mtu mwenye kiburi kamwe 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 hawezi kujenga uhusiano na Mungu. Kiburi kitakwambia we ni bora, kiburi kitakwambia huna dhambi, kiburi kitakwambia unajua, kiburi kinakwambia wewe ndiye mwenye haki, kiburi kitakwambia yani huhitaji msaada. Kwa kiburi, mahali kwenye kiburi Mungu hajawahi kukaa na hatakaa. Sasa unyenyekevu ni miongoni mwa vitu vinamjenga mtu. Maana yake kama Mungu anakutengeneza lazima uwe mnyenyekevu. Kama kuna vitu Mungu anakusaidia lazima uwe mnyenyekevu, lazima. Kwa hiyo tuliambia jambo la tatu ni unyenyekevu. Jambo la nne ni maombi, maisha ya maombi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye hayo yote, tunakuwa tuko kwenye kujenga mahusiano yetu na Mungu. Hayo mambo saba nimeshasema maombi, lakini baada ya maombi utoaji tuliambiwa. Utoaji namna ya kujenga uhusiano na Mungu. Utoaji. Hata ninyi ambao mko kwenye ndoa, hata ninyi ambao mko kwenye ndoa, yani kama mwenzako umpi chochote, umpi zawadi, umpi chochote, maanake kuna mapungufu fulani kwenye mahusiano. Utoaji ni tabia ya mtu ambaye anaonyesha kwamba anampenda Mungu, anamhitaji Mungu, anamthamini Mungu, yani hivyo. Utoaji kuna kitu unajengaga ndani ya mtu. Unajengaga nidhamu fulani, uwajibikaji fulani. Kwa hiyo utoaji una nafasi kwenye kujenga mahusiano, lakini pia kuna kutafakari, kutafakari mambo ya Mungu. Kutafakari nako kuna mjenga mtu uhusiano wake na Mungu. Lakini pia uaminifu tuliambiwa. Hakuna namna utajenga uhusiano na mtu kama wewe si mwaminifu. Hakuna namna. Yaani uaminifu ni kigezo kikubwa sana cha kujenga uaminifu. Na kama unataka kufika mbali na Mungu, ujue tu kwamba uaminifu ni jambo muhimu sana katika maisha yako na Mungu. Sasa uhusiano unajengwa kwa hayo mambo, lakini namba tatu, uhusiano unaimarishwa. Uhusiano wote unaimarishwa. Jambo la kwanza nimesema uhusiano unaanzishwa. Jambo la pili, uhusiano unajengwa. Jambo la tatu, uhusiano wowote unaimarishwa. Unaimarishwa. Kwenye kuimarisha kuna mambo kadhaa. Kuimarisha mahusiano kuna habari ya kutii neno. Kwa kadiri ya unavyotii neno la Mungu, kwa kadiri ya unavyomtii Roho Mtakatifu, kwa kadiri ya unavyotii mamlaka, uhusiano wako unakuwa unaimarika, unaimarika. Yaani unazidi kuaminiwa, unazidi kuonekana unafaa, unazidi kuonekana kwamba wewe na Mungu mtakwenda mbali. Kutii. Lakini pia uhusiano unaimarishwa kwa namna ya maisha unayoishi, mfumo wa maisha, lifestyle yako. Vile unaishi kila siku, either unabomoa uhusiano ama unaimarisha uhusiano. Yaani maisha yako ya kila siku yakoje? Kwenye maisha ya kila siku kuna tabia, kuna mwenendo, kuna usemi, kuna kawaida. Hivyo mtu aliyeokoka kuna mfumo fulani wa maisha ambao anatakiwa ajijengee kulingana na mafundisho ya neno la Mungu, kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu, kulingana na mambo mbalimbali ambayo anazidi kufundishwa siku kwa siku yanayomweka karibu na Mungu. Hapo tuna mambo ya utii.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mungu ana kawaida ya kumjaribu mtu hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua, ili kwamba aone kama unamtii, aone kama unamsikiliza. Mnaposoma maandiko muelewage maana yake. Mkristo huna mamlaka juu ya maisha yako. Huna mamlaka juu ya maisha yako, huna mamlaka juu ya mwili wako, huna mamlaka juu ya chochote. Sisi tumejitoa kwa Kristo. Ndio maana akina Paulo ukisoma kwenye Warumi anasema tunauawa kila siku. Tunauawa kila. Ukiona watu wanatembelea upako mwingi, jua kwamba hivi tunavyokufundisha ni applicable. Sasa uhusiano wetu unaimarika tunapokuwa tukitii neno, tukitii Roho. Kwa kadiri ya unavyomtii Mungu ndivyo unakuwa rafiki wa Mungu. Ndio maana Ibrahimu alifika mahali anaambiwa umtoe mwanao awe nini? Ni rahisi sana kusoma maandiko eh. Unajua ni rahisi sana kusoma Biblia. Ni rahisi sana kusoma Biblia. Ibrahimu anaambiwa mtoe mwanao wa pekee. Alijamaa asema hivi, ukisoma kile kitabu cha Waebrania anafafanua nini kilimfanya Ibrahimu akatoa. Asema hivi, aliamini hivi hata akifa Mungu ana uwezo wa kumrudisha tena kutoka wapi? Ilimsaidia kutii, maana aliamini. Ni vitu vingapi wewe unaambiwaga alafu unashindwa kutii? Lakini jambo la nne, uhusiano na Mungu unaboreshwa. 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 Uhusiano kwenye ndoa unaboreshwa, uhusiano kwenye imani ya Kikristo unaboreshwa, uhusiano kwenye maisha ya utumishi unaboreshwa. Unaboreshwa. Vile ambavyo bustani unaipalilia, unanyweshea maji, uhusiano wetu na Mungu unafanyiwaga kazi hivyo. Na vile ambavyo nyumba inafanyiwa finishing ya uhakika. Unaboreshwaje? Kuwa na muda mwingi na Mungu. Hiyo ni moja muhimu sana. Kuwa na muda na Mungu. Unatumia muda kiasi gani na Mungu? Kuwa na muda na Mungu. Muda wa kusoma neno, muda wa kutafakari, muda wa kujitathmini. Unakuwa na muda, unamruhusu Mungu akukague, akukague, akuchunguze, akueleze makosa yako, akueleze mapungufu yako, akueleze ni wapi umepungua. Muda na Mungu. Watu tuna muda na simu mwingi sana, tuna muda na TV mwingi sana, tuna muda na watu mwingi sana, tuna muda kwenye mambo yetu mwingi sana. Lakini muda na Mungu ni changamoto. Lakini kusikia sauti ya Mungu inaboresha uhusiano, na ninatamani sana uisikie sauti ya Mungu ikisema na wewe, kusikia sauti ya Mungu. Lakini kuishi maisha ya kujidhabihu, sacrificial life, maisha ya kujidhabihu, yaani maisha ya kujitoa kuwa sadaka. Warumi 12 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Maisha ya kujidhabihu. Huo mwili wakitangaza mkesha, njoo, njoo kesha. Wakitangaza maombi ya mlimani, nenda funga. Wakitangaza maombi ya kambi, omba. Kujidhabihu, maisha ya kujidhabihu, kutoa muda wako mwingi na nguvu zako nyingi, maisha ya kujidhabihu. Lakini unaboreshwa, uhusiano wetu na Mungu unaboreshwa kwa kushika maagano na Mungu wako. Kushika agano na Mungu wako. Yaani kile ulimwambia Mungu utafanya, hakikisha kwamba unafanya. Kile ambacho unasemaga wakati una shida, yaani Mungu ukinitoa hapa nitakutumikia. Anakutoa, hakuna kitu. Uko vile vile tu. Agano na Mungu Ni muhimu sana. Lakini uhusiano unaboreshwa kwa kutia bidii, kwa kujitahidi, kwa kuongeza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Uhusiano unaboreshwa kwa kutia bidii, kwa kujitahidi na kwa kuongeza. Kuongeza kwa maana kuongeza hekima, kuongeza maarifa, kuongeza na kadhalika. Anasema naam, na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema. Hapa anaongeza, katika imani yenu tieni wema, na katika wema wenu maarifa. Maana yake hapa anaongeza, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Mstari wa 8, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa wavivu, wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Hapo tumeona habari ya upofu wa kiroho, ni somo ambalo tumekuwa nalo. Asiyekuwa na hayo ni kipofu. Maana yake asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na imani, asiyekuwa na wema, asiyekuwa na maarifa, asiyekuwa na kiasi, asiyekuwa na saburi, asiyekuwa na utauwa, asiyekuwa na upendo. Anasema asiyekuwa na mambo hayo ni kipofu wa kiroho. Mstari wa 10 anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Uhusiano unaboreshwa kwa kutia bidii, kuongeza mambo ya rohoni, utauwa, upendo, imani, kiasi, maarifa, ufahamu. Ukifanya hayo hautakuwa kipofu. Ukifanya hayo utafanya imara kule kuitwa kwako. La tano, uhusiano unalindwa. Uhusiano na Mungu unalindwa. Uhusiano na Mungu unalindwa. Kitu chochote cha thamani kinalindwa. Hapa somo la utakatifu linaingia moja kwa moja. Tunalinda uhusiano wetu sisi na Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, maisha bila dhambi, maisha ya uchaji. Uhusiano na Mungu unalindwa kwa kulinda moyo. Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Uhusiano na Mungu unalindwa kwa kulinda moyo, kwa kujitunza, kwa kushinda kila changamoto na kila jaribu unalindwa. Lakini pia unalindwa kwa kuishi kwa kanuni. Maisha yetu ya kiroho lazima yawe na kanuni. Yaani lazima mtu wa Mungu uwe na kanuni za maisha yako. Uishi kwa kanuni. Usiwe mwepesi kunaswa na vitu vinavyopita. Yaani lazima uwe na kanuni kwamba mimi nafunga, naomba, nasoma neno, na mwabudu Mungu. Lazima uwe na kanuni. Vinginevyo kuna vitu vingi vitakuja kutaka kukuondoa kwenye mstari. Uishi kwa kanuni. Unashindwa kuwa ibada maana huna kanuni, uishi kwa kanuni. Unashindwa kuhudhuria ibada maana hufati kanuni za, yaani kuna namna umekaa orobo orobo. Wenzangu wa Masai wanasema unaserenganga, na Wameru wanasema unaoreka. Yaani wewe ni mtu fulani hivi unachotwa tu na kila upepo. Sasa hivi hapa ukipigiwa simu ya biashara utasahau kwamba uko ibadani. Maana yake huna kanuni. Ukiona watu wanafikaga mbali, wanaishi kwa kanuni. Uhusiano na Mungu unalindwa kwa kuishi Kwa kanuni za kimungu. Uwe na siku ya maombi, uwe na wakati wa ibada, uwe na wakati na Mungu, na hicho kitu kisiingiliwe na binadamu awaye yoyote. Ni mtu mwenye kanuni. Okay. Lakini nikusomee maandiko yafuatayo. Kutoka 23:20 mpaka 22. Uhusiano unalindwa, uhusiano unatunzwa. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Nataka niwaambie kanisa hili, kuna mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia. Kuna mambo Mungu ameweka mbele yako na atayafunua hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua, kwa kadiri unavyozidi kutunza uhusiano wako na nani? Na Mungu. Yaani kuna mambo mema yako mbele yako yameandaliwa na Mungu wako. Mambo mema. Kama ni kihuduma, kuna mambo mema yako mbele yako. Kama ni kiuchumi, kuna mahali Mungu yaani kuna level fulani. Nataka nikuambie hivi, aina ya maisha unayoishi sio ya kwako. Uhusiano unadumishwa kwa kuwa na msimamo mkali sana. Msimamo mkali sana. Msimamo mkali sana. Uhusiano unadumishwa kwa kuwa na msimamo mkali sana. Joshua 24:14 mpaka 15 anasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema msimamo. Lakini ukisoma Wagalatia 6:17, Paulo anatangaza msimamo wake. Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Chapa zake Yesu. Tangu sasa mtu asinitaabishe. Oh, naacha tu usafi kwa sababu watu wamesema una kierere, una msimamo. Si unajua wakatisha tamaa wapo. Wewe kierere gani? Awe ni mchungaji msaidizi nini? Alafu anayemwambia hivyo ni mshirika ujue. Kwani Biblia inasemaje? Adui za mtu ni wa nyumbani. Na unajua ndio maana kulifahamu neno ni muhimu sana eti. Yaani mimi hata kama akija paroko sio na baba paroko sio na askofu nani, hawezi kunibadilisha msimamo wangu na Mungu. Kwa nini? Ndugu, siku ninaokoka nilikuwa mimi na Yesu. Tuko pamoja. Alafu mbele ya kiti cha enzi sitasimama na mtu yeyote. Kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake. Kwa lazima uwe na msimamo mkali sana. Tangu sasa mtu asinitaabishe. Alafu hili jamaa linaitwa Paulo, kuna wakati nabii fulani anataka kumiumbisha. Tuliposoma kitabu cha Matendo ya Mitume si niliwaonyesha? Nabii fulani akafunga mkanda wa Paulo, asema yani hivi ndivyo atakavyomfunga Yerusalemu mtu mwenye mkanda huu. Alafu kanisa likawa aisee, kule Yerusalemu hapafai ujue. Kwa hiyo fanya nini? Paulo akasema mbona mnanitaabisha? Mimi hata kufa niko tayari kufanyaje? Msimamo. Wewe unayumbishwa na nani? Anayekubabaisha ni nani? Anayekuondoa kwenye lengo lako ni nani? Ni mwanaume. Mwanaume ni udongo, atakufa kesho, atazikwa. Habari ya mume ni baadaye. Habari ya baba ni baadaye. Habari ya ndugu ni baadaye. Uhusiano wa mtu ni mtu na nani? Ndio maana Paulo anasema mtu asinitaabishe. Kwanza Yesu alisema hivi, mtu akimpenda baba akampenda mama kuliko mimi hanifai. Sasa ninyi mnataka kufika mbali na Mungu, chukueni hili neno.
Warumi 8:38 mpaka 39. Warumi 8:38 mpaka 39. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hii ni misimamo.